Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwa kiasi kikubwa sana. So kuna big issue ambayo of course inamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course ameweza kuwa ni moja kati ya superstar naweza nikasema duniani kote kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya haswa katika engo ya music, amezidi ku blow up kila siku na kuzidi ku excel. So huyu superstar bwana, chochote ambacho kinakuwa kinamzunguka basi kutrendi ni kitu ambacho ni easy na ni kanuni yake kwa asilimia kubwa sana. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course kuna moja kati ya issue ambayo inahusu moja kati ya familia yake, kwa sababu yupo na familia yake, ameshaikuwa na mahusiano na moja kati ya mwanadada ambaye anatokea nchini Kenya, ambaye huyu si mwingine bali ni Tanasha Donna. Na of course katika kipindi cha kudate kwao katika uhusiano wa kimapenzi wakafanikiwa kuweza kumpata mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior, moja kati ya mtoto ambaye amekuwa akimu-appreciate kila siku na kuzidi kukubali zile movement zake za ukuaji wake, namna ambavyo analelewa, lakini pia na tabia yake vile inavyokuwa na vitu kama hizo, japokuwa kuna skendo nyingi sana ambazo zimekuwa zikiibuka katikati hapa kwamba malezi bwana ambayo mtoto amekuwa akipata kwa asilimia kubwa sana amekuwa akipata malezi ya mama. So kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivimiss up kutoka kwa baba yake ambavyo of course sometimes vinamfanya pia anajikuta anaanza kupretend sana zile tabia ambazo zinakuwa ni za kike, kwa kuwa asilimia kubwa sana analelewa na mama yake, na kitu ambacho of course ni kibaya sana kwa kipindi hichi ambacho dunia hii bwana imekuwa ikienda katika nyakati kama hizo, kwamba mtoto wa kiume anaonekana ni bidhaa adimu sana duniani kote na vitu kama hizo. So kuna issue ambayo imeweza ku blow up sana, na hii ni direct ikiwa inamuhusu huyu mtoto ambaye anaitwa Nasib Junior. Kumbuka bwana, malezi yake bwana amekuwa yakibase katika upande mmoja, lakini kwa kipindi cha muda mrefu hajaweza kuonekana katika upande wa social media, kitu ambacho of course kiliweza kushtusha idadi kubwa ya watu na kuweza kupatwa na wasiwasi ya kwamba labda huenda akawa amekutwa na tatizo na vitu kama hizo, na kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake kuhusiana na huyu mtoto ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. So imekuwa ni gumzo sana katika social media na vitu kama hizo, na ni vitu vingi sana viliweza kutokea na kuweza kuzungumzwa kwa namna ya tofauti. Kuna wengine wakidai kwamba yupo lakini Diamond Platnumz hahitaji kuweza kumweka sasa hivi katika mitandao ya kijamii kutokana na zile changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikihappen katika mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Lakini kuna wengine ambao wanazungumza katika namna tofauti kwamba huenda kuna jambo ambalo limemtokea huyu mtoto, that's why wamekuwa hawahitaji kuweza kumhusisha na masuala ya social media au mitandao ya kijamii for this time around. So big issue imezidi kwenda viral kiasi kikubwa sana na imeleta gumzo ambalo ni sio la kawaida, naweza nikasema, kwa sababu kila mmoja mtu amekuwa na perception yake na ile attention yake kutaka kuliangalia hili swala katika ukubwa zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Imekuwa ni issue ambayo imeenda viral sana na kuweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu, na hata Diamond Platnumz bwana imeweza kumshtusha kwa asilimia kubwa sana kutokana na reaction ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakiangalia kwa asilimia kubwa sana kutokana kwamba huyu Diamond Platnumz amekuwa ni role model mkubwa sana kwa idadi kubwa ya watu, so hata mahusiano yake yale yamekuwa yakifuatiliwa kwa idadi kubwa ya watu. So chochote ambacho kinakuwa kina happen kinakuwa kinapewa attention ambayo ni kubwa sana. So kwa hizi rumors ambazo zinakuwa zinaendelea zimeweza kumshtusha Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka Diamond Platnumz right now ladha zake zimekuwa hazieleweki kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana interact na harakati nyingi sana, especially kwa kuweza kuperform nje ya nchi, kutokana kwamba soko lake la nje limeanza kuwa active na kuanza kukua kwa kasi zaidi. Kwa tumeweza kumuona yuko Barcelona Spain, yuko Italy France, lakini pia mara utamuona yupo Dubai, lakini pia yupo Germany, yupo Italy, huko sehemu zote ambazo huko anakwenda kuhakikisha basi anaendelea kuupeleka mziki wake uendelee kwenda viral kila siku. So zile ratiba ambazo ziko tight ndizo ambazo zinakuwa zinazidi kumfanya ajikute kwamba anazidi kuwa busy sana na muziki wake na career yake, na kuhakikisha kwamba soko la nje linazidi ku blow up kila siku na kuto kupay attention sana haswa kwa familia yake ambayo ameweza kumpatia mtoto ambaye huyu anaitwa Nasib Junior kutoka kwa Tanasha Donna, ambaye huyu of course amezidi kuonekana kwamba amekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii.
Na kuzidi ku raise up kila siku, na kitu hichi bwana kinazidi pia kumfanya hata Tanasha Donna naye azidi kukosa amani kutokana kwamba yeye ndiye ambaye anamlea huyu mtoto, lakini kwa skendo nyingi ambazo zinakuwa zinaenda viral zinakuwa zinampa pia hofu ya kutaka kuwa na wasiwasi sometimes ya kwamba ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea, kwa nini watu wanakuwa wanazungumza kwa ukubwa sana kuhusiana na malezi ya huyu mtoto ambao anakuwa analelewa. So ile inampa hofu ya kufikiria kwamba inabidi aweze kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz na kuweza kurudiana na mwisho siku kuweza kusort out vitu na mwisho siku wazidi kumlea mtoto wao wakiwepo pamoja, kwa sababu malezi ya kumlea kama single mother inaonekana kama vile bwana anaenda kumshinda, kama anaenda kumfanya pia ajikute kwamba yuko bado kwenye majukumu mazito sana, kwa sababu huyu mtoto ni wa kiume. Angekuwa wa kike ni sawa, lakini kwa sababu wa kiume anahitajika kuweza kupata malezi pia baba yake ili ahakikishe kwamba anajifunza strengths za mwanaume zikoje, lakini pia ni vitu gani vya kuwa naweza nikasema stable katika kusolve problems na vitu kama hizo, kwa hapo baadaye zitakuwa ni rahisi sana kuweza kumsaidia kwa ukubwa sana kuhakikisha kwamba anakuwa ni moja kati ya watu ambao ni maproblem solver katika jamii au wanatoa solution katika jamii kuliko kuweza kudepend much katika baadhi ya vitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo of course inazidi kwenda viral katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana sana sana, kwa sababu huyu mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior anaonekana kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo anavipretend na vimekuwa vikiwazua watu mshangao kwa asilimia kubwa sana, na wakihisi kwamba ameweza kuadapt asilimia kubwa sana ya tabia za kike kuliko tabia za kiume kutokana na malezi yake ambayo amekuwa akipewa kila siku na wazazi wake, especially kwa mama yake ambaye anaitwa Tanasha Donna. So hii inazidi kumjengea mazingira ambayo ni mabaya sana sometimes kwa mtoto, lakini pia hata perception za watu zinakuwa zinazidi kuwa mbaya zaidi dhidi ya huyu mtoto, kwa sababu mwisho wa siku bwana, kulingana na mwenendo wa dunia inavyokwenda, basi huenda akaanza kuhusishwa na tabia ambazo zinakuwa sizo huko baadaye, kwa sababu tumekuwa tukiona idadi kubwa ya wanaume wengi wameanza kuwa na tabia za ushoga na vitu kama hizo, lakini hii inatokana na yale malezi ambayo waliweza kulelewa kipindi cha way back. So hata kwa Tanasha Donna ameweza kuwa na hofu kubwa sana dhidi ya hichi kitu ambacho mtoto wake amekuwa akikionyesha na kutaka kusolve mapema, basi ni kuhakikisha anarudisha majeshi kwa Diamond Platnumz ili ahakikishe kwamba anamlea huyu mtoto kwa pamoja na kusolve matatizo kama haya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.